Eva Film Production.
Mwanangu, toka umefika hapa na kuona uko kimya sana na unaonekana kama unaumwa. Nini kinachokusumbua mwanangu?
Mama, mimi siumwi, nipo sawa.
Kama yupo mtu ambaye amekukera, niambie mdogo wangu, au mimi nimekukera?
Usiseme hivyo dada, wala hujanikera dada yangu.
Sasa hauumwi na hakuna mtu yeyote yule ambaye amekukera. Tatizo nini mwanangu?
Mama, mimi nina mawazo yangu, sitaki kuongeaongea na mtu.
Zaituni mwanangu, umepatwa na nini mama? Nimeambiwa tokea asubuhi hutaki kula vizuri na wala huna haja ya kuzungumza na mtu yoyote. Una tatizo gani? Hebu niambie basi mama, kama kuna mtu amekuudhi niambie, mimi niko tayari kwenda kufanya kitu chochote unachotaka wewe. Eh? Mwanangu kipenzi, wakati wote mimi nakupenda nikuone ukiwa mwenye furaha na sipendi kukuona ukiwa katika hali kama hii mwanangu. Niambie umepatwa na nini? Eh? Niambie basi, nani amekuudhi mwanangu? Niambie. Umekasirishwa na nini mwanangu? Eh? Zaituni, unafikiri kwamba kuna mtu mwingine ambao unaweza kwenda kumwambia? Unapaswa kuniambia mimi babako, na nitakuwa tayari kupambana kwa ajili yako mwanangu. Ni nani amekuudhi? Niambie basi mwanangu. Eh? Niambie mama. Niambie una nini? Eh? Zaituni. Niambie mwanangu. Hmm? Niambie basi. Niambie Zaituni mwanangu. Umepatwa na nini wewe? Niambie mwanangu. Zaituni. Niambie, mimi ndo babako. Mwanangu. Niambie mwanangu basi. Niambie una tatizo gani?
Vipi mume wangu, umeongea naye?
Nimeongea naye, nimezungumza naye. Lakini hakunijibu kitu chochote. Mimi nazungumza naye, mwisho siku yeye anainuka na kwenda chumbani kwao. Sasa sijui ana tatizo gani mtoto. Yaani mimi baba yake kabisa naenda namfuata mtoto wangu kwa mapenzi. Kwa mapenzi yangu yote namuuliza, mama kuna tatizo gani? Ananiacha mimi, anaenda anaingia chumbani kwao. Yaani ananiona kama mimi sina mkathi, sielewi yani hata inakuwaje.
Mimi nahisi Zaituni anaumwa, kwa sababu sio kawaida yake kuwa hivi. Lazima atakuwa anaumwa, nina uhakika.
Ni kweli kwa sababu Zaituni, yaani kweli hali ambayo uko nayo kabisa inawezekana akawa na tatizo kubwa sana. Na kama ataendelea hivi yani, itabidi kesho tu tumpeleke hospitali mke wangu.
Hilo ni jambo la maana, maana tusije tukakaa naye humu likaja kutokea jambo kubwa.
Unaweza akaja kusababisha na watu wengine tukaja tukaumwa bure.
Kwa hiyo ni ugonjwa wa kuambukiza.
Sio mtoto amekaa ni amenyongea, yani unamuuliza haelewi. Wewe unashindwaje kujua kumuuliza wewe kama mama, wewe ndio unakaa naye. Unashindwaje kukaa hapo ukamuuliza mtoto kuna nini kuna nini? Mimi namfuata kwa mapenzi yangu yote, mtoto ananikimbia. Na Zaituni huyu ni mwongeaji, so nani hivi mzembe mzembe kama hivi. Kwa sababu unaona hata ukimchukua ukimpeleka hospitali Zaituni kwa daktari, wakati unataka kuanza kutoa maelezo tu wewe kama mzazi anaanza kujielezea mwenyewe hivi, najisikia hivi, naumwa hivi, najisikia hivi, naumwa. Tofauti hata dada yake. Dada yake mzito kabisa.
Mume wangu, hivi hapa tunamuongelea Zaituni, tunamuongelea Mahani. Mahani kaingiaje kwenye haya mazungumzo?
Nazungumzia uzito wa kujieleza. Huyu Mahani ni mzito.
Ana uzito gani?
Mzito wa kujieleza, lakini Zaituni mwanangu tofauti kabisa. Ukimchukua ukimpeleka utavumuoji hata kutolea mezo, lakini dada yake mzito. Sasa sijajua labda dada yake amekulisi wewe mama yake amechukua labda ukimya wewe mama yake, sijui. Na mimi sizungumzi hivi kwa ubaya, labda nazungumza tu kutolea mfano yani.
Na kwa nini ukiongea kitu mpaka umtolee mfano mtu mwingine? Kwa hiyo Mahani ndio mtu wa kutolewa mifano.
Kwa hiyo imekuwa kero sasa.
Tatizo lako wewe ukiongea kitu tunaongelea kitu kingine, mara Mahani. Tumeongelea hiki mara Mahani anaingiaje kwenye mazungumzo haya?
Basi kama limeshakuwa kama kulizungumza kwangu mimi tatizo, basi tuache. Mtoto anivuruge, wewe mama univuruge, shida kwani nini?
Nimekuambia
Basi bwana tuachane hizo.
mume wangu, hakuna safari.
Kivipi?
Amesema yeye haumwi, tunampelekaje hospitali?
Mtu ana tatizo gani? Kwa hiyo amesema kabisa siendi kwa sababu mimi siumwi.
Mimi nimefika nimemwambia twende hospitalini tukacheki, huenda una malaria. Ananiambia mama, mimi siumwi, mnanipelekaje hospitalini? Kwa hiyo kakataa kata kata.
Unajua mtoto ananiumiza kichwa. Wiki ya pili sasa hivi sifanyi kazi za watu vizuri kwa ajili yake, unajua mke wangu. Ana nini huyu jamani? Tumekuwa ndani tuna Zaituni, Zaituni jamani, ni kwa atusababisha yani yeye awe kama wimbo tena huko ndani. Ah. Mapenzi haya jamani. Au ndio kwa sababu ameshajua tayari kwamba sisi tunampenda tena. Kwa hiyo anatufanyia vitu vya makusudi eti.
Ah, huenda ikawa hivyo. Si najua wewe babake unampenda, lakini sio mimi.
Kwa hiyo mimi nikazungumze naye jamani.
Unampata?
Tena ndio kazungumza naye mimi.
Haya.
Yuko wapi?
Chumbani kwako.
Zaituni mwanangu kipenzi umekita. Sasa kama haumwi mama, itakuwa nasumbuliwa na nini? Mbona unataka kuniweka roho juu hivi mama?
Baba, mimi siumwi, ila nataka kuuliza kitu.
Uliza tu mwanangu, nitakujibu.
Baba, kwani mtu akifa hawezi kurudi tena duniani?
Zaituni mwanangu, mtu akifa hawezi tena kurudi duniani mpaka siku ya Kiyama.
Asante sana baba kwa kunijibu.
Asante.
Karibu. Karibu sana.
Asante. Shikamoo shangazi.
Marahaba za nyumbani.
Salama za hapa.
Sisi sote wazima wazima.
Hawajambo.
Na
Kutususa hivi.
na mambo yangu nafanya. Kila siku mimi ndio nije kwenu.
Kwa hiyo mimi sasa hivi zamu yangu kila siku kwako.
Ndio.
Sawa. Shangazi, mimi ujio wangu tena hapa ni mambo yale yale, ila kwa safari hii sio Mahani ila Zaituni. Shangazi, kiukweli sasa hivi Zaituni kabadilika sana. Yaani Zaituni sasa hivi sio wa kuongea na mimi wala dada yake wala baba yake, amekaa tu kiupweke, na sasa hivi ana maswali magumu magumu magumu, na maswali aliyokuwa nayo ni tofauti kabisa na umri wake. Na tena maswali hayo anamuuliza baba yake tu, wala niulizi mimi. Yaani yeye na baba yake. Unajua siku mbili tatu hizi nimemuona kama vile anaumwa. Nikawa nimeongea na baba yake, nikamwambia huenda Zaituni akawa anajisikia vibaya. Akasema sawa, nitampeleka hospitalini. Jana sasa baba yake anamwambia Zaituni, twende nikupeleke hospitalini, unaweza ukawa una malaria. Akamwambia baba yake, mimi siumwi, naendaje hospitalini ikiwa mimi siumwi? Baba, mimi sio mgonjwa. Ila alichokifanya yeye alimuuliza baba yake swali hili moja tu, baba, hivi mtu akifa anarudi?
Asemaje? Na babake kamjibuje?
Na yeye baba yake alichokifanya akamwambia kwamba mtu akifa harudi. Akamwambia kwamba baba, nashukuru kwa kunipa hilo jibu. Akanyanyuka huyo akaondoka. Yaani hapa hatujui kwa nini kauliza vile. Hayo maswali kafundishwa wapi hatujui. Shangazi, mimi na baba yake tunaumiza vichwa. Sijui hata tutafanyaje.
Ni swali na umri wake vitu viwili tofauti. Swali mbona gumu sana? Labda mimi niseme kitu kimoja. Inawezekana yule mtoto kuna kitu kinamsumbua. Kuna kitu kitakuwa kinamsumbua. Swali lile naye ni tofauti. Alafu kwa nini sikuulize wewe akamuuliza babake? Mimi naona kwa sasa mumwache kwanza. Simsemeseme ovyo, msimkaribie karibie, msimtie uoga, wala msimlazimishe kusema, wala msimlazimishe kutaka kujua kwa nini kaongea vile. Vuteni subira kwanza, atakuja kusema yeye mwenyewe.
Kwa hiyo shangazi, nataka kusema kwamba tuwe na subira mimi na mume wangu.
Ya heri.
Karibu mume.
Asante.
Za kazi mume wangu.
Salama tu. Salama.
Nashukuru Mungu, salama tu. Pole na kazi.
Asante. Vipi, Zaituni amesema chochote?
Hapana. Hajasema chochote ila tu anazidi kuwa mnyonge.
Yuko wapi?
Chumbani.
Yuko na nani chumbani?
Yuko peke yake. Mahani yuko sebuleni anajisomea.
Nampelekea hii. Na mimi nitaipata tu furaha yake. Na nikienda namwambia kula peke yako, usimpe mtu yoyote. Na yeye anamwambia kula mama peke yako, faidi. Alafu nitapata.
Na iwe hivyo.
Hamna neno.
Shikamoo baba.
Marhaba. Hujambo?
Nafanya umeme.
Good.
Asante baba kwa kuniletea ice cream.
Siku zote huwa napenda nikuone ukiwa mwenye furaha, malaika wangu. Kwa hiyo hauna haja ya kunishukuru kwa maana nimetimiza wajibu wangu kwako, sawa?
Baba, ila amekumbuka kumnunulia dada Maani koni yake.
Ndiyo. Ndiyo nimekumbuka. Nimemnunulia ya kwake na tayari nimeshampa hiyo, nimekuletea wewe ya kwako. Kula mama, ya kwako peke yako, sawa? Kula. Kula mwanangu. Kula. Tamu? Kula mwanangu. Sawa?
Dada, kwani leo hujakula koni ya vanila au chokoleti?
Koni? Koni ipi tena mdogo wangu?
Kwani baba leo hajakuletea koni?
Sijaona koni wala sijapewa koni. Labda baba atanipa kesho asubuhi. Nini tena kimempata mdogo wangu? Mimi sielewi, mama haelewi, baba naye pia haelewi. Nini kinataka kukumba familia yetu jamani?
Shikamoo baba.
Marhaba. Vipi? Mwanangu, ubaki salama. Mimi naenda kazini. Je, ungependa nikuletee zawadi gani utakayopenda kwa leo?
Baba, chochote utakachokipenda nami nitakipenda pia.
Wow. Sawa mwanangu. Nitakuletea zawadi nzuri nzuri ambayo utakayoipenda. Sawa mwanangu kipenzi?
Sawa baba. Baba, lakini ukifa nani ataniletea zawadi? Ni bora usife baba kabisa.
Ndugu yangu Msimbo, yaani hichi kikao sasa hivi imekuwa tukiwa na jambo nyeti tu lazima tuje hapa, tukiwa tunataka kupiga mipango lazima tuje hapa. Lakini nashangaa kwa nini tusingekaa pale nje ya geti tukaongea mpaka tuje kutembea kutoka getini mpaka huku nyuma, ili hali unajua ndani pale pana lori 15 zote zinatakiwa leo hii zipakize mzigo na ziondoke.
Unajua nimekuweka katika hii chemba ndugu yangu. Na najua kwamba wewe unaumwa. Lakini nasema kwamba afadhali wewe unaumwa kuliko ambao mimi matatizo yangu.
Msimbo, usinichekeshe ndugu yangu. Mimi naumwa. Yaani kifua hapa kote unauma. Isitoshe ndugu yangu nikwambie, yani hali ya vumbi la humu ndani ya ofisi ni balaa. Mafua nilokuwa nayo ni tabu. Ndio maana mimi nitaka niombe siku mbili au tatu niende juu kwa uongozi wakanipa ID, ili mradi mimi nipate ID ya kwenda kupumzika nyumbani, niugulie nyumbani. Lakini mafua nilokuwa nayo hapa kupona kwake inakuwa ni tabu. Sasa ukisema wewe afadhali ya mimi ninayeumwa kuliko wewe, mimi nataka kujua kwani wewe haswa una tatizo gani?
Mimi na matatizo makubwa sana. Sana. Unajua mtoto wangu mimi ananichanganya sana.
Mtoto wako anakuchanganya sana. Msimbo, wewe una watoto wawili.
Kuna yule mkubwa na yule mwingine mdogo. Sasa unaposema hivi mtoto wangu ananichanganya sana, yupi kati ya wale?
Huyu mdogo
Unanichanganya sana mzee. Yule mtoto mdogo kweli kweli, mtoto mdogo kama yule, ikawe kwamba wewe ndio akuchanganya. Isitoshe mwanamke, alafu anasoma sijui darasa la pili, sijui darasa la tatu, sijui la nne, aende akakuchanganya kiasi hicho. Hapana ndugu yangu mzee.
yani anakuja ananiambia eti baba, kwa nini mtu akifa harudi tena duniani? Na baba wewe usife, kwa sababu ukifa mimi nitakuja kukosa mtu wa kunisaidia. Sasa yani from nowhere tu mtoto anakuja kuniambia hivi, yani ananichanganya kabisa mwanangu. Ameshusha ufanisi wangu wa kazi kabisa, na ndio maana hata juzi umenirekebisha zile hesabu zile. Kwa kiasi cha kwamba nataka niende nikapumzike.
Kiukweli hilo ni jambo kubwa sana na sio la kulichukulia mzaa mzaa. Ni jambo ambalo linahitaji fikra kubwa, kwa sababu mtoto mdogo kama yule kuongea maneno hayo, sembuse mimi au wewe mmoja hapa akimwambia mwenzake kama haya tu, na kila mtu lazima astuke. Sasa itakuwaje yule ambaye ni mtoto mdogo akwambia maneno kama hayo usistuke? Mimi niseme kitu kimoja tu kwamba wewe upaswi kwenda kuomba ruhusa ya siku mbili, waombe wiki ili ushughulikie matatizo yote ya familia yako. Na wakati unashughulikia matatizo ya familia yako, jaribu kuangalia uwe wewe, mkeo, yule mwanao mwingine na yeye. Ongeeni naye kwa upendo, busara, heshima. Umeona? Yaani mfanyeni nyinyi mnanyenyekea, anaweza akawaambia tatizo nini. Na mkishindwa, iteni watu wazima ambao yeye anawapenda, anawajali, watamrairai, kumdanganya danganya, yule anaweza akakubali. Akikubali sasa akawaambia tatizo ni nini, basi nyinyi mtakuwa mmeelewa. Sawa ndugu yangu?
Sawa, mimi nimekuelewa. Na
Na kuhusu mimi, usijali ndugu yangu, relax. Mimi nilikuwa nataka niombe ruhusa lakini sitoomba. Nitafanya kila kitu na hata zile hesabu ambazo nilizikosea nikazirekebisha, kila kitu nitaweka vizuri. Sitozipeleka kwa uongozi mpaka wewe utakapokuja na utakapozikuwa umeziandika.
sawa ndugu yangu, mimi nashukuru sana kwa sababu unajua mimi wewe nisaidie na simamia zile hesabu kama zile ambazo ulizonikosoa na
Tunaelewana ndugu yangu? Una haja kuomba mimi nikusaidie. Moja ya bosi wangu.
Mke wangu, mbona nakumwita mtoto tuzungumze naye kuhusu tabia anaonyesha sasa hivi.
Sawa mume wangu, lakini kwa nini tusimuite Mahani pia?
Mahani wa nini sasa? Mimi nakwambia nenda kamwite mtoto wangu tuje kuzungumza naye, wewe unaniambia Mahani. Yeye ni nani kwangu? Ni bora hata kama tatizo angekuwa na yeye. Mimi nisingejali kabisa. Lakini tatizo nalo mtoto wangu ndio maana nalihangaikia. Sasa wewe unaniambia Mahani, Mahani. Nani kwangu?
Nisikilize mume wangu, Zaituni na Mahani ni mtu na dada yake, hivyo nitawaita wote. Kuanzia sasa sitaki tena uzidi kumbagua Mahani. Kumbuka kabla hujanioa uliniahidi nini?
Kipenzi, malkia wangu. Unajua nakosa amani na hii hali yako ulikuwa nayo sasa hivi. Nazidi kukosa amani kabisa kutokana na maneno yako unayoniambia mwanangu. Nini kwani kinachokusibu kwa sasa mwanangu?
Mwanangu, kiukweli nashindwa kuelewa una matatizo gani, ila kama hutaki kuongea sawa, inawezekana dada yako ndiye akawa tatizo au ukawa wewe. Basi mimi na yeye tutaondoka ili tuwaache wewe na baba yako muishi kwa amani.
Hapana mama, dada sio tatizo kwangu, ila baba ndio tatizo langu.
Ndio tatizo
Mimi ndio sababu kweli kipenzi changu. Nimekosa nini? Wakati gani? Niambie wapi nilipokukwaza. Niambie tu kipenzi. Mimi niko tayari kujirekebisha kwa ajili yako.
mwanangu. Hebu naomba leo utuambie, kwani baba yako amekufanya kitu gani? Niambie mwanangu.
Mama, niliwasikia wote mliokuwa mnaongea na dada.
Wewe ni mdogo sana, Hutakiwa kulijua hili, lakini sina namna. Unajua mimi nakupenda sana mwanangu. Unajua kwa nini nakupenda? Kwa sababu wewe ni mtoto wangu. Kwa sababu wewe ni mtoto wangu wa pekee. Maha, Msimbo sio baba yako mzazi. Msimbo ni baba yake Zaituni. Yeye ni baba yako wa kufikia. Lakini wewe baba yako alikuwa anakupenda sana. Baba yako alikuwa anakupa kila kitu unachokihitaji. Najua kuweza kuyafaidi malezi ya baba yako kwa sababu alifariki wewe ukiwa mdogo. Maha, naomba kitu kimoja. Kwa chochote kile ambacho Zaituni atafanyiwa na baba yake, naomba uvumilie. Naomba uone kawaida tu. Nina imani ipo siku moja kila kitu kitaisha. Kila kitu kitakuja kuwa sawa.
Nimekuelewa vyote ulivyoniambia. Kuanzia leo sitojisikia vibaya na sitakuwa mpweke kwa kuwa umeshaniambia ukweli.
Sawa. Lakini hayo mazungumzo yanahusiana vipi na baba yako sasa?
Baba hampendi dada kwa sababu baba yake amekufa. Pia hamsomeshi shule nzuri kwa sababu baba yake amekufa. Pia hamnunulii nguo wala viatu kwa sababu baba yake amekufa. Kwa hiyo mtu baba yake akifa hawezi kupewa thamani yake. Kwa nini nimpende sasa baba? Baba na Yesu utakufa, na ukifa thamani yangu haitaonekana.
Hapana mwanangu, mimi bado niko hai. Kwa nini useme hivyo wakati mimi bado niko hai? Mimi bado sijafa mwanangu. Mimi usizungumze maneno kama hayo, umenikatisha tamaa.
Baba, na wewe ukifa na mimi si nitaumia kama anavyoumia dada Maana. Kwani mtu akifa mtoto wake hawezi kupewa upendo wala kuwa na baba mwingine kama dada Maana. Na mimi sitaki iwe hivyo, bora nianze kujizoesha sasa hivi.
Mke wangu, naomba unisamehe sana. Mimi nilikuwa mkosefu, nafsi yangu ilikuwa dhaifu. Mke wangu, hakuna mwanadamu ambaye asiyekuwa amekosea. Mke wangu, mimi nakiri kwako kuwa nilikuwa nakosea. Namkosea mtoto wetu Mahani, pia namkosea Mwenyezi Mungu. Kwa maana mke wangu, usiponisamehe wewe, naamini katu hata Mwenyezi Mungu hataweza kunisamehe. Na kuahidi mke wangu, kutoka katika kiini cha moyo wangu, haitakuja kujirudia tena kumnyanyasa mtoto. Upendo nitakaokuwa nao kwa Zaituni, na kuahidi ndio upendo ambao nitakaokuwa nao kwa mtoto wetu Mahani. Naomba uniamini katika hilo mke wangu, naomba unikunjulie nafsi yako mke wangu. Nakupenda sana na nawapenda watoto wetu pia. Mahani mwanangu, naomba unisamehe. Haukupaswa kuyapitia yale ambayo ulikuwa unayapitia mwanangu.
Na kuahidi hautayapitia tena yale mateso. Nitakupenda kama ninavyompenda mdogo wako Zaituni. Naomba unisamehe mwanangu. Nakuahidi haitajirudia tena kile ambacho nilichokuwa namfanyia dada yako Mahad. Nimebadilika kuanzia sasa mwanangu. Hakika funzo ulilonipa sikulitegemea katika maisha yangu. Nyinyi mtakuwa watoto bora kwangu na kwa mama yenu. Nakuahidi mwanangu, kila nitakachokufanyia wewe ndicho nitakachomfanyia dada yako. Na kesho naenda kufuatilia uhamisho ili nije kumwandikisha shule unayosoma wewe mwanangu, na yeye atasoma shule ya kulipia na atapanda skuli basi kama unavyopanda wewe mwanangu. Na nakuahidi hakuna atakachokikosa kama wewe ulivyokuwa ukosi kitu chochote kutoka na kwangu. Zaituni, naomba umpende dada yako, umpende mama yako, na pia unipende mimi baba yako. Na pia utakaponiona ninakosea chochote kuhusu dada yako, naomba unirekebishe tena mwanangu. Nawapenda sana watoto wangu, nyinyi nyote ni watoto wangu.